Wapendwa, niwaalike tusome kitabu cha Malaki, kitabu cha pekee sana, kitabu chenye ujumbe makini, na ujumbe huu ninaupenda sana kwa sababu unaongea na mimi. Ninapouleta kwenu ninajihubiri na mimi, unanihusu kabisa ujumbe huu wa Malaki. Tuombe. Baba, tunatulia kwa dakika chache, tunaomba unene nasi, tuisikie sauti yako leo katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Malaki kimeandikwa na nabii Malaki, na kanisa ambalo Malaki alikuwa analiandikia lilikuwa ni kanisa lenye ubishi mwingi. Lilikuwa ni kanisa ambalo linahoji kila kitu. Kila kinachosemwa wanahoji. Mungu akiwaambia neno wanahoji. Malaki 1 mstari wa kwanza, Mungu anawaambia nimewapenda ninyi, asema Bwana. Mtu akikwambia nakupenda, si unafurahi? Malaki sivyo wanavyofanya. Malaki walipoambiwa na Bwana nawapenda, wakauliza umetupendaje? Lazima wahoji. 1 mstari wa 6, mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi anawauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, mnadharau, mnanidharau. Sasa ungetegemea watu waombe labda msamaha, lakini nao wanahoji, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Wanahoji. Kitabu chote cha Malaki kimebebwa na maswali makubwa 7. Kwenye tafasiri zingine za Biblia 8. Wanahoji, ni kanisa linalohoji. Na Malaki huyu ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Alitoa unabii wake kwa Yuda wakati wamesahau kabisa kuwa walikuwa utumwani. Walikuwa wamesharudi utumwani. Kwa hiyo machungu ya utumwani yalikuwa yameishapotea, na hekalu limejengwa, hekalu jipya limefunguliwa, na wameingia ndani na sasa wanafurahia kabisa hekalu. Wamesahau shida walizozipata wakiwa kwenye mateka. Na sasa Malaki anaandika kukemea maovu. Na ukisoma vizuri sana masuala ambayo yameandikwa humu ndani, utagundua ya kwamba ujumbe huu wa Malaki ulikuwa karibu kipindi kile kile ambacho Nehemia alifanya kazi. Nikukumbusha kidogo historia. Soma kile kitabu cha Nehemia sura ile ya 2. Nehemia anaomba ruhusa mwaka 444 kabla ya Kristo. Unakumbuka mwaka 457 ule unabii wa siku ndefu, mwaka 457 Wayahudi wameruhusiwa kurudi kutoka utumwani. Lakini toka 457 miaka ilikuwa inashuka inaenda chini. 457, 56, 400 kamili, 400, 420 inashuka, 400, no, 430, 450, 449, 440, 5, 444. Hakuna kinachoendelea kule Yerusalemu. Kuta bado zina hali mbaya, hekalu bado ni baya. Taarifa zinamfikia Nehemia akiwa kwenye hekalu ya mfalme. Na Nehemia anaomba ruhusa, anaomba leave of absence kutoka kwa mfalme kwamba uniruhusu niende nikajenge mji. Hawana mtu wa kuwakusanya, uniruhusu, nipe kibali. Mfalme akampa kibali, akaenda. Nehemia akaanza kazi ya kujenga ukuta na kujenga na kuboresha maeneo yaliyobomoka. Lakini Nehemia hakuishia kufanya hivyo tu. Nehemia alifanya pia matengenezo ya kiroho na akafanya kazi kubwa mno. Na baada ya kufanya kazi hiyo miaka 12, anatoa taarifa Nehemia sura ya 5 mstari wa 14, miaka 12. Kwa hiyo kuanzia 444 akaanza kazi, shuka chini 43, 42, 40, 39, miaka 12 baada ya kuifanya hiyo kazi, Nehemia akawa ameridhika kwamba kazi aliyoifanya imeimarika, likizo aliyoiomba imeisha. Akarudi ngomeni, akarudi ikulu kuendelea na ajira yake. Wapendwa, alipofika huko, hali ya Yerusalemu huko alikoiacha ikaanza kuwa mbaya sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiinua viwango vya juu vya kiroho hayupo. Inanikumbusha kisa cha Musa, uasi uliotokea pale Sinai, Kutoka ile ya 32 inavyoanza mpaka watu wakachonga ndama. Ukisoma kile kisa kinavyoanza kusimuliwa katika Kutoka ile ya 32, kilichofanya watu waporomoke kinaonekana kwenye ile sentensi ya kwanza tu. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka kutoka mlimani, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwea mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Tunaongea habari ya wazee wa kanisa wiki hii, na tumefarijika kuwa nao katikati yetu katika ibada hii, wanaedaru. Wazee wa kanisa, kanisa linahitaji viongozi wenye msimamo. Alipoondoka Musa, pakabakia na kiongozi dhaifu anaitwa Haruni. Washiriki wanatujua, wanajua huyu tukileta hili wazo litapita. Huyu akiwepo huyu kiongozi huruhusiwi hata kuwaza. Yaani hata wazo lako analipinga kabla hata hujalitoa kwenye maneno. Haiwezekani, hata usijaribu kutoa. Ukitaka kuleta hili jambo kwenye baraza la kanisa, subiri mzee fulani asafiri, maana haliwezekani. Walijua akiwepo Musa hawawezi kuleta mawazo hayo ya kiasi hivyo, kuchongewa ndama. Wakati Musa hayupo wakayaleta. Wapendwa, ndivyo ilivyokuwa kwa Nehemia. Nehemia alipoondoka, Nehemia kiongozi imara, shujaa kabisa, hapindi, anasimama imara, na kwa msimamo wake ukuta ulijengwa, hekalu lilijengwa kwa msimamo wake. Alipoondoka tu, hata shetani alijua Nehemia ameondoka. Uasi ukaingia. Na wapendwa, ni kipindi hicho Nehemia anakuja kurudi tena. Ukisoma Nehemia sura ya 13, anakuja kurudi na kukuta hali ya kiroho ya Israeli imeporomoka sana. Sabato inavunjwa, biashara zinaingizwa ndani ya hekalu, matoleo ya Mungu yanaibwa, watu wasiostahili kukaa kwenye vyumba vya hekalu wamewekwa ndani ya hekalu. Akaleta matengenezo mengine makubwa Nehemia ile ya 13. Katikati ya Nehemia kurudi ikulu alipokuwa anafanya kazi na kurudi tena baada ya miaka mingi kuja kuleta matengenezo, ndipo nabii Malaki alipotokea. Zekaria naye alikuja kipindi hicho baada ya Nehemia, naye akawatia moyo Israeli. Na sasa anaibuka Malaki. Maovu ambayo yalikemewa na Nehemia ndiyo hayo hayo yanayokemewa na Malaki. Kwa nini ninaleta ujumbe huu? Na labda kabla ya kujibu hilo swali, Sister White anaandika kwenye Prophets and Kings, Wazee na Wafalme, kurasa wa 705, kwamba wana wa Yuda waliotoka utumwani walikuwa kumbe wamerudishwa tu, wamewekwa huru kimwili. Walikuwa wamewekwa huru kimwili kurudi kwenye nchi yao, walikuwa wamewekwa huru kimwili, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa bado wako utumwani. Bado ndani ya mioyo yao dhambi ilikuwa inatawala. Ninauleta ujumbe huu leo kwetu kwa sababu hii moja inayotisha. Najua tunaisoma sana Malaki, hasa mambo ya zaka na sadaka, matoleo, huwa tunaisoma Malaki. Lakini ujumbe wa Malaki ulikuwa hauendi kwa washiriki. Mzigo wa Malaki ulikuwa sio kwa raia wa kawaida. Mzigo wa Malaki ulikuwa kwa wachungaji na wazee. Malaki 1 mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, sio wana wa Israeli, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Tumekuwa na wiki ya kuongea na lugha ya wazee wa kanisa wanaolaumiwa na ujumbe wa Malaki, si washiriki wa kawaida wa kanisa lile la Agano la Kale, ni makuhani wakaa mbele. Sisi wamiliki wa kibweta, sisi wazee wa kanisa, wachungaji, ndio tunaoambiwa tunalidharau jina la Bwana. Sura ya 2 mstari wa 1. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Ujumbe huu unawahusu ninyi. Sasa kabla washiriki mlioko hapa hamjafurahi sana, niwape habari njema ya kwamba kwa kanisa la Agano Jipya kila anayesikia ujumbe huu ni kuhani. Wote sisi, Maana Petro wa kwanza 2 mstari ule wa 9 anasema sisi ni ukoo wa kifalme, ni ukuhani mtakatifu. Kila aliyebatizwa, kila aliyepokea injili hii ni kuhani, na tumeitwa kufanya upatanisho, kutoa kafara ya upatanisho kati ya ulimwengu na Mungu. Waadventista wa Sabato tulioko hapa, sisi ni makuhani wa Hedaru, wa mji huu wa Hedaru. Tumeitwa kusimama kutoa kafara ya upatanisho, Hedaru isiangamizwe. Popote tulipo, sisi ni makuhani. Ujumbe wa Malaki hauendi kwa raia, civilians, hapana. Ujumbe wa Malaki unakuja kwetu sisi viongozi, sisi wapakwa mafuta, sisi tuliotengwa kwa matumizi matakatifu. Na nitalisema kwa sura zote hizo mbili kwamba sisi kama viongozi tuliowekwa mbele na washiriki wenzetu, wakatuita wachungaji, wakatuita wazee wa makanisa, tuna wajibu wa ziada. Na ujumbe huu wa Malaki uliandikwa kwa hilo kundi, kundi hilo la walioteuliwa, waliochaguliwa, hao wabeba nuru. Sikia kikundi hapa kinaitwa wabeba nuru. Wabeba nuru. Sisi tunaotambuliwa kuwa viongozi wa kuwaongoza wengine, ujumbe huu wa Malaki ni wetu. Na ujumbe huu umesemwa vizuri kuanzia ule mstari wa kwanza, lakini nataka ni tuusome kwa pamoja. Ziko dhambi kubwa zinakemewa hapa za makuhani, na nitasisitiza mbili tu alafu tufunge. Sura ya pili mstari wa 10. Basi sisi sote hatuna baba mmoja, Mungu aliyetuumba siye mmoja? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya mungu mgeni. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo, pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi na kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kwa nini? 16, maana mimi nachukia kuachana. Ni Mungu anasema, nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Na fungu letu kuu ametusomea Pastor Fue, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu. Lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Yako mengi, mawili.
Lakini kabla sijasema hayo mawili, nilete wazo hili nyumbani. Sisi makuhani na viongozi wa kiroho, hata leo ninajihubiri na mimi, na ni mazito haya mdomoni mwangu, maana hayavutii. Hata leo hii ndio tunao iletea Israeli ya Mungu laana. Kwa hiyo ujumbe huu wa Malaki, wazee wenzangu na wachungaji, tuuchukue. Nehemia mwenyewe matengenezo aliyokuwa akiyafanya, alikuwa akiyafanya kinyume, akipambana na makuhani. Wazee wenzangu, leo ni siku yetu ya mwisho ya semina hizi. Twendeni tukafanye matengenezo. Tusikoseshe Israeli, tusiiwekee mtego, tusiwe sababu ya Israeli kuanguka kwa mienendo yetu. Najua viongozi, kuna msemo unasema mataifa huinuka na kuanguka kwenye mikono ya viongozi. Sisi ndio tunao set standard. Kuna kitabu kimoja, sijui kama bado kinachapishwa, cha zamani, cha Ellen White, Wajumbe wa Kristo. Ninakikumbuka kile kitabu. Moja ya dondoo zilizoandikwa humo ndani, mjumbe wa Mungu anasema washiriki hawawezi wakawa na hali ya kiroho kumzidi mchungaji wao. Hawawezi. Akaongeza akasema, wachache watakaofanikiwa watafanikiwa kwa shida sana, kwa shida mno. Kama mna mchungaji asiyeamini juu ya kuhudhuria maombi ya Jumatano, hilo kanisa maombi ya Jumatano yatakufa. Kama kuna kanisa ambalo mchungaji ajali sana kufungua Sabato, hakutakuwa na hizo ibada. Na ninaposema mchungaji namaanisha mzee wa kanisa. Kama mchungaji, mzee wa kanisa, si mwaminifu katika kumrudishia Mungu zaka na sadaka, hilo kanisa litazorota katika eneo hilo. Wachache watakaofanikiwa watafanikiwa kwa shida sana. Mataifa huinuka na kuanguka mikononi mwa wachungaji, viongozi. Na mwandishi maarufu anaitwa John Maxwell wa vitabu mbalimbali vya uongozi, anaandika naye akisema, everything rises and falls on leadership. Kila kitu kinainuka na kuanguka kwenye mikono ya uongozi. Na ndio ujumbe tulikuwa tukiwapa wazee wa kanisa wiki hii. Kanisa linahitaji viongozi wanaomwogopa Mungu, wanaomcha Mungu, viongozi. Kanisa linahitaji wazee wa kanisa wanaoaminiwa ili kanisa liwe imara. Wazee wa kanisa wanaoaminiwa wana thamani kuliko millions of dollars. Kumpata kiongozi msafi, mwaminifu ni kitu kikubwa kuliko mamilioni ya dola. Bara la Afrika, ninaamini mimi kwa ushawishi mkubwa, bara la Afrika halihitaji pesa. Bara la Afrika linahitaji viongozi waadilifu. Kinachoangusha, kinachotuletea ufukara, umasikini Na unyonge huu ni viongozi mafisadi, viongozi wasio na adabu, viongozi wasiomcha Mungu. Linalofanya kanisa la Afrika liwe dhaifu namna hii ni mimi mchungaji Mwakalonge ambaye sijajifunza kumcha Mungu kwa dhati. Laiti wazee wa kanisa tukiamua leo tukasimama na kuyafanyia kazi tuliyofundishwa wiki hii na kumwomba Mungu maneno tuliyoimba kwenye wimbo huu kwa dhati, kanisa la NETCO litapindua dunia hii. Patatokea mapinduzi, Pastor Nzumbi, yatatokea. Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kuyasimamisha. Yatatokea na wala hapata kuwa na haja ya nguvu nyingi, maana Bwana atatupigania vita hii. Wako wapi viongozi waaminifu? Fedha zinaibwa na viongozi. Zinaibwa. Sitasahau moja nikiwa kwenye kanisa, tumekaa kibwetani hapa na mzee wangu wa kanisa akatoa bahasha yake, nami namuona, akatoa yangu na vyombo vya sadaka vikawekwa. Mashemasi, ibada tuliposema amina, ubiri limeisha, wanatakiwa kuingia kwenye chumba. Kuna chumba hapa, ndipo waende kuhesabu zile sadaka, alafu wakate risiti. Hapa ndugu zangu, kati ya kibweta na chumba, bahasha ya mzee wa kanisa iliondoka. Haikushikwa na vijana, haikushikwa na washiriki wa kawaida. Vile vikapu vilishikwa na mashemasi wa zamu. Kina mama hawawezi tena kuwaamini wazee wa kanisa na binti zao. Visa vya uasherati na uchafu kati ya wazee na mabinti ambao wangepaswa kuwatazama kama baba wa kiroho vimezidi kuwa vingi vingi mno. Nimefanya kazi kwenye idara ya vijana na baadhi ya vitu vijana wanavisema tukiwa kwenye mikutano nao vinatisha. Binti mmoja alinionyesha simu yake, akasema, "Pastor, angalia ujumbe huu. Ujumbe huu nimetumiwa na mchungaji. Mchungaji aliyewekewa mikono. Amemtumia picha binti ya maneno na maumbile yake asili." Na kwa kweli huyu binti ni mdogo, umri kabisa wa kutosha kuwa baba yake. Sio miaka 5 iliyopita, sio miaka 3 iliyopita, sio miaka 2 iliyopita. Kanisa limevamiwa na shetani anapiga viongozi. Maana anajua akilegeza mikono ya wazee wa kanisa, kanisa litaporomoka. Siasa za kanisa zimekithiri. Watu wanagombania uongozi makanisani, wachungaji wanataka madaraka, wazee wa kanisa wanataka power za kucontrol wengine.
Vipindi vya uchaguzi vinakuwa vigumu mno, hakuna uongofu wa kweli. Bado lile swali linaulizwa hata leo, nani ni mkuu katikati yetu? Mimi ndiye mwenye sauti, mimi ndiye mwenye sauti ya mwisho, mimi ndiye bosi. Na wapendwa, hali ni mbaya kiasi kwamba watu mpaka wanauana. Mwaka 94 hapo Rwanda palitokea na mauaji ya kimbali, na hiki kitu kila ninapokisema kinanidhoofisha kwa sababu hiyo roho bado tunayo. Eti jua likizama Ijumaa, mauaji yanashuka chini. Kwa hiyo wale waliokimbia kujificha mapolini wanarudi nyumbani kuoga, kubadilisha nguo Ijumaa jioni. Sasa mahali fulani niliposimulia watu wakasema amen. Nikamwambia hujanielewa bado. Kwa nini wanarudi nyumbani? Wauaji wanatunza Sabato. Wauaji wamepumzika. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato. Kwa hivyo wale ambao ndio wauaji wanaenda sasa kutunza Sabato. Hakuna kuuana. Jua likizama tu Sabato hivi, usionekane. Usionekane nyumbani, maana siku sita za kazi zimeanza. Tembelea leo nchi ya Rwanda, kwenye viwanja vya kanisa kama hivi, makao makuu ya field na conferences, kuna mass graves, yale makaburi yale ya kuzika watu wengi, na kuna vituo vya kumbukumbu. Waliozikwa mule si Wakatoliki, si Waislamu, ni Waadventista wa Sabato waliouawa na Waadventista wenzao. Ni wakurugenzi waliotaka kuua presidenti wao. Ni wachungaji waliotaka kuua wachungaji wenzao. Afe ili sisi tuchukue madaraka. Washiriki wanaua washiriki wenzao. Ujumbe wa Malaki ni ujumbe wetu. Jambo hili linatuhusu makuhani, linanihusu mimi kuhani. Tusimame wapendwa, tuongoke. Huyu Yesu tunayedai tunampenda, tumpende kwa dhati. Patatokea uamsho, patatokea watumishi wa Mungu, patatokea kazi ya Mungu itapanda juu. Hapata kuwa na pakupungua. Hatutakuwa na haja ya kuhubiri, kukamua, kukauka na sauti. Maana tukisema neno moja, Roho wa Mungu atawafanya wanaotusikia waelewe maneno 100. Maana atatenda kazi na sisi. Eti mabaraza ya kanisa leo yanakaa kujadili uchawi. Hata kwenye sababu zile za kuadhibu washiriki, la uchawi halimo. Lakini nadhani kuna haja ya kuliongeza, maana ni shida sasa. Mzee wa kanisa, baraza moja tulilia, baraza zima lililia wakati mzee wetu wa kwanza, mwanzilishi wa imani kwenye maeneo hayo, mwenye nguvu, alipokiri kwamba ni kweli yeye ni mchawi. Anawaambia watu na kuja kuwaombea, andaa kuku mweupe na ungo, mweke kuku mweupe juu ya ungo, alafu tutakusaidia. Tulimfuta ushirika kwa machozi. Roho ya kutokusamehe, Kabila. Kwamba huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu. Huyu ni wa upande huu, huyu wa upande ule. Kwa hivyo huyu hatutampa ushirikiano sana, maana sio wa huku. Huyu ni wa kule. Kwamba hata ushetani huo bado unasemwa kwenye kanisa la Mungu aliye hai. Yeah. Wapendwa wazee wa kanisa, wachungaji, tuikimbie dhambi. Tusiendelee kuishi kwenye dhambi. Mungu hawezi kufanya kazi na sisi. Kazi itazidi kuwa ngumu sana. Tumejifunza mambo mengi, lakini tujitakase. Tuondoke, tujitakase, tukafanye kazi, tumaanishe tunachosema. Kile ambacho tunahubiri tukifanyie kazi. Tukiwaambia watu wasinywe pombe, tusinywe. Tukiambia watu umuhimu wa shule ya Sabato, sisi tuwe kielelezo. Tukiamua wapendwa kugeuka na kufanya matengenezo, Mungu atakuwa upande wetu. Hali ilikuwa mbaya sana kipindi cha Malaki, mbaya mno. Na dhambi zimetajwa nyingi. Ya kwanza ni ufuska, uasherati, uzinzi. Ameutaja hapa kwa nguvu sana sana sana. Ndoa mchanganyiko, ndoa mseto, wanaomwabudu Mungu na wasiomwabudu Mungu. Ilimuudhi sana Mungu, akaongea kwa uchungu. Na waliokuwa wanaoa wasio wa imani, hata sio washiriki wa kawaida, ni makuhani. Wanaacha wake zao halali, wanaenda kuoa wa mataifa. Kanisa, Bwana ametuonya tusifungiwe nira na wasioamini. Vijana, naomba vijana ambao hamjaoa na kuolewa, msilichukulie hilo kirahisi. Wazee wa kanisa, tusilichukulie hilo jambo kirahisi. Naomba mchana wa leo tukumbushwe ujumbe huu mtakatifu. Msifungiwe nira na wasioamini. Ilikuwa ni dhambi kubwa ambayo Malaki aliwakemea makuhani. Na bado sauti ya Bwana inazidi kukemea leo. Msikubali vijana hoja za kufariji kwamba mbona walioko kule nje, mbona nao ni kama hawa tu, tena mbona wa nje hata ni bora kuliko kaka zetu ndani ya kanisa. Hiyo kama ni sauti ya kukushawishi uende kuolewa au kuoa wasio waumini, itambue hiyo kuwa ni sauti ya shetani. Neno la Mungu limeonya, Mungu asiyekosea. Nuru na giza havichanganyikani. Vijana, msifungiwe nira na wasioamini. Vijana wa Adventista wasioane na wasio wa Adventista. Ni kwa faida yako wewe kijana, na ni kwa faida ya huyo pia asiye Mwadventista. Nikikutana na asiye Mwadventista nitamtia moyo kwamba na wewe Mungu anakupenda, katafute mwenzio asiye Mwadventista ili ndoa yenu iwe nzuri. Huyu Mwadventista atakusumbua. Atakayekuwa mjanja atamsumbua mwenzake. Kama wewe utasumbuliwa, wewe ndiye utakayemsumbua. Nenda kwanza katafute mwingine ambaye muna imani moja.
Vinginevyo, karibu kwenye imani hii, imani ya Yesu. Uimarike, muwe na Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Uzinzi, uasherati, ndoa mchanganyiko ilikuwa ni dhambi kubwa kipindi cha Malaki, na ilikuwa inafanywa na makuhani. Uzinzi unamuchukiza Mungu. Ufanywe na vijana unamchukiza Mungu. Lakini siku hizi jamani, nimeshangaa sana. Watu wana ujasiri kusema umeoa au umeolewa sio ulinzi tena. Ni kama kuna kipindi ukiwa umeoa na kuolewa, basi mtu unaheshimu ndoa yako, unaheshimu. Siku hizi wanasema wale walioolewa wale ndio wateja wazuri mno. Yaani nanuka mahali fulani hapa hapa Tanzania, kwenye kanisa hili hili, kanisa letu, eti mama akiwa mjamzito anafanya utaratibu wa kumtafutia baba mtu wa kumhudumia. Na hii kesi ilitukuta ikimuhusu mzee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa huyu mke wake ni mjamzito. Kwa hiyo kama kawaida mke akafanya utaratibu, baba, nimemwandaa mama fulani, kwa hii miezi 9 ndiye atakuwa anakuhudumia mpaka nijifungue. Ah, sawa mama, sawa, yule sio mbaya, ni sawa. Haya. Miezi 9 ilipoisha, mama akajifungua. Baba sasa tayari likizo imeisha. Baba bado akazidi kutoroka. Baba, si ilikuwa ni kwa muda tu, sasa tayari. Baba kumbe amekula asali, ameamua kuchonga mzinga. Mama anaita yule mama, we mama, mimi nilikupa tu huyu kipindi hiki, sasa mwachie. Sasa mwambie mwenyewe, mimi sina shida, ni yeye ndiye anayenisumbua. Hali ikawa mbaya. Kesi ikaja kanisani kwamba huyu, na hasemi wanazini. Sasa huyu nilimpa kwa muda, sasa muda umeisha, ndio kesi. Kesi ni kwamba muda umeisha. Yaani kesi sio kwamba kinachofanyika ni kibaya, lakini muda tayari, yeye anaendelea. Huwezi kuamini, kesi ilitufikia field. Kwenda ndio kuuliza, ni nini tunasikia hii? Hebu eleza vizuri. Ah, yani hiyo sio mbaya, shida ni muda tu, muda. Hebu tuanze kwanza huku. Muda ikoje? Makubaliano yalikuwaje? Ndio tunakuja kugundua kuna makubaliano. Basi angalau hayo tuna makubaliano. Lakini wapendwa, mwanaume anajua kabisa huyu ni mke wa mtu, lakini anajaribu bahati yake. Na kwamba anaendelea kujaribu kunaonyesha ya kwamba amefanikiwa. Maana nani anayefanya biashara isiyolipa? Na wiki 2 tu zimepita, mama mmoja akasema, ikizidi nitakuomba uingilie, umuite mzee wa kanisa, mzee wa kwanza wa kanisa. Yaani hii kesi ambayo mama huyu anashughulika nayo na anasema ikizidi nitaomba uingilie, inahusika na mzee wa kwanza wa kanisa. Mama huyu ana changamoto kwenye ndoa yake. Huyu mzee anasema, ninajua jinsi mambo haya ya ndoa yalivyo, zaidi ya kukuombea ninatoa huduma zingine, maana najua una hali mbaya. Linauma. Wazee wa kanisa, tumuombe Mungu tushinde dhambi hii. Hali ni mbaya. Hali ya uzinzi ni mbaya, na Nisome haya maneno Sister White kwenye Prophets and Kings ukurasa wa 457. Prophets and Kings. Sister White anasema tunapoukaribia mwisho wa wakati, tunapoukaribia mwisho wa wakati, Hedaru, tunapoukaribia mwisho wa wakati, watu wa Mungu wanaposimama kwenye mipaka ya Kanani ya mbinguni, Shetani kama alivyofanya zamani ataongeza zaidi jitihada zake za kuwazuia wengi wasiingie kwenye nchi ile nzuri. Huweka njiani mitego yake kwa kila roho, si tu wale wasio na ujuzi na wale wasiostaarabika wanaopaswa kujilinda. Ataandaa majaribu yake kwa wale walio kwenye vyeo vya juu kabisa, kwenye ofisi takatifu sana, ili awaongoze kunajisi roho zao. Anaweza kuangamiza watu wengi kupitia hao, na anatumia mawakala wale wale leo kama aliyowatumia miaka 3000 iliyopita, kwa kupitia urafiki na dunia, kwa kupitia kupumbazwa na uzuri wa sura, kwa kupitia utafutaji wa anasa, kwa kupitia vicheko, karamu na sherehe au kikombe cha pombe, huwajaribu wengi kuvunja amri ya saba. Anaongea habari ya Baal Peor, mahali ambapo Balaam aliposhindwa kuwalaani Israeli, alimwambia Balaki, hawa wamebarikiwa, hatuwezi kuwalaani, ila nina mpango. Mpango gani? Wafanye tu wazini. Wazini tu. Tutafanyaje sasa? Lete mabinti wa Moab wanaojua kucheza ngoma za kienyeji, kukatika vizuri, alafu lete hizo ngoma karibu na mipaka ya Israeli, alafu waite wa Israeli waje nao mabinti waambie wawe loose kabisa. Balaam alifanikiwa. Mmoja hata bila aibu akachukua mwanamke wa Kimoabu akamuingiza mpaka ndani ya hema takatifu, na isingekuwa kwa Elieza, ni Phineas, alikuwa nani? Phineas, kumchoma na ule mkuki, hasira ya Bwana ingekuwa kali sana. 24,000 walikufa, na kweli Israeli ililaaniwa. Jamani, kuna pigo la kipindupindu. Sijui kama kipindupindu ni hatari kuliko corona, sijui ugonjwa wote ambao unafagia na unabeba kwa wingi, liko wimbi la uzinzi na uasherati, na limeingia mpaka kwenye simu zetu za mkononi. Mtu amejifunika ndani ya blanketi, hujui anafanya nini humo ndani. Simu. Tumwa wa hali ya juu. Wazee wa kanisa, tujitakase. Linatuondolea utakatifu, linatuondolea usafi. Sitaongea habari ya talaka, maana ameshaisema anaichukia. Kwa ni dhambi nyingine mbaya. Chukia talaka. Na wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu anawaambia habari ya talaka, walikwepa Malaki. Kama unakumbuka ile Mathayo 19, walimwendea wakamwambia, Yesu, Musa alituambia. Yaani watu wanapenda kunukulu mafungu mazuri mazuri yanayowasapoti. Musa alituambia. Mbona hawasemi Malaki alisema unaichukia talaka? Malaki hawakumsema. Hakuna sentensi ngumu inayoongea habari ya talaka zaidi ya hii. Kwa hiyo siongei habari ya talaka.
Talaka Mungu anaichukia. Kanisa la Mungu, Mungu anachukia talaka. Kama ulihesabu kama moja ya masuluhisho ya matatizo yako, iondoe, iondoe kabisa. Lakini neno ambalo nataka mtoke nalo ni lile fungu kuu. Moja ya dhambi ya makuhani ilikuwa ni kuhubiri vibaya tabia ya Mungu. Sikia wanavyosema, wanasema mmemchokesha Bwana, 2:17, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu. Lakini ninyi mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mnasema, ndio mahubiri ya makuhani. Makuhani walikuwa wanasema hivi, kila atendaye mabaya ndiye mwema machoni pa Bwana. Ndio ilikuwa injili yao. Anayetenda mabaya ndio mwema machoni pa Bwana, na yeye anawafurahia hao wanaotenda mabaya. Au kwani Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Hivi bado yupo kweli? Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Hayuko. Ndiyo injili siku hizi imeenea, cheap grace, kwamba Mungu ni mwenye neema, anasamehe, acheni kutishia watu, Mungu ni mwenye msamaha Bwana. Kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Tulia tu, wewe sema nimeokoka, nimeokoka. Angalii mambo hayo, anachoangalia ni moyo. Mungu angalie hayo. Hata wanaotenda wabaya ndio anawapenda. Si hizo injili tumezisikia? Anapenda wadhambi. Mungu anapenda sana wadhambi, ni dhambi zao asizozipenda, na ni kweli kabisa. Lakini linavyosemwa ni hilo kwamba yuko wapi anayehukumu? Yuko wapi? Yuko wapi anayehukumu? Mungu anayehukumu yuko wapi? Anawapenda wabaya. Mungu wetu ameeleweka vibaya kwamba kwa kuwa upendo wake ni wa milele, kwa kuwa ni mvumilivu sana, tunaudharau uvumilivu wake, kwa sababu kama angelihesabu maovu na angelituhukumu kwa haraka, nani ambaye angelikuwepo? Na kwa sababu ya uvumilivu wake amehesabiwa kuwa ni Mungu dhaifu. Wapendwa, wewe na mimi tuko hapa leo kwa sababu Mungu anachukia talaka. Sio tu talaka unayoijua yako wewe na mke wako, lakini hataki talaka hata kati yake yeye na wake zake, sisi tuliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaichukia talaka, anasema hawezi kutuacha. Anasema anatupenda kwa upendo wa milele. Anawapenda wa dhambi, hataki mtu yoyote apotee, anataka wote wafikirie toba. Na kwa sababu ya uvumilivu wake huo, makuhani wamehitimisha. Anasema anapenda wabaya. Tuambia mzee Mnyuku jana, huyo mtu anayesema hiyo mambo ya Mungu na mimi niachieni, mimi namuweza huyo Mungu, mimi na Mungu tunawezana. Kwamba Mungu siku hizi hata watu wanaofanya vurugu, wanaoiba, sijui hata wakiombewa, siku hizi Mungu ameacha kulani, ameacha. Ameacha. Kwa hiyo hata ukimfanyia aina yoyote ya vurugu ameacha. Lakini wapendwa, hajaacha. Hajaacha ni kwa sababu anatupenda mno. Ni kwa sababu ya upendo wake. Ana upendo king'ang'anizi, upendo usioachia, love that cannot let go, upendo usioachia. Anatupenda mno. Yeremia anauita upendo wa milele. Hata tuwe wabaya kiasi gani, anajaribu kutuvuta Kutuvuta, na anataka kazi aliyoianzisha moyoni mwangu aikamilishe. Anataka wote tuokolewe. Lakini wahubiri wa Malaki wanadharau wema wake, wanauhesabu kuwa ni udhaifu. Unajua alimpenda sana Petro. Petro akasema, na mimi Yesu nakupenda, hata uende wapi mimi naenda na wewe, hata kama ni kifoni mimi naenda na wewe. Ile Yohana 13 kuanzia mstari wa 35 na kuendelea. Hata popote Yesu niko hapa kabisa, siwezi kukuacha. Yesu akamwambia, wewe Petro, mimi nakufahamu, kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa umenikana. Mimi Yesu hapana, mimi nakupenda sana. Lakini moyoni mwa Yesu alijua madhaifu ya Petro, lakini alimpenda mno. Aliwapenda wanafunzi wake, hataki yoyote apotee. Mara ya kwanza Petro alimkana vibaya sana. Mara ya pili kwa matusi ya nguoni. Mara ya tatu kamkana kwa kila aina ya kumkana. Jogoo akawika. Ha? Hivi ni mimi Petro nimefanya? Nimeanguka? Ni mimi kweli? Limetokea alilolisema Bwana Yesu, limetokea. Lakini Yesu akiwaonya aliwaambia, hata baada ya kuwa umenikana. Unajua kuna muunganiko mzuri sana wa Yohana 13 na Yohana 14. Mara nyingi huwa tunaisoma Yohana 14 peke yake. Lakini ukiona ilivyomalizia, Yesu anamwambia Petro, hata kama utanikana na jogoo akawika na ukagundua umenikana, ninakupenda bado. Usifadhaike mioyoni mwenu. Mnaniamini mimi, Mungu niaminini na mimi. Ninaenda kuandalia makao. Hata ukinikana, nitafanya kazi kuhakikisha unaurithi uzima wa milele. Hata ukinikana Petro. Na kweli baada ya kufufuka anawaambia tukutane Galilaya, mwambieni na Petro alinikana, alinikatisha tamaa, alinikataa mbele za watu, lakini bado ninampenda. Ninampenda kwa upendo wa milele, everlasting love, ninampenda. Aliuelezea upendo huu vizuri kwa kumwambia Hosea, kaoe kahaba. Upendo king'ang'anizi. Gomeri alizaa mtoto mmoja tu wa Hosea. Wa pili na watatu alizaa na wanaume wengine. Kila akitaka kumwacha Yesu anasema, ndivyo inavyoniuma nikiwapenda alafu mnaenda kwa wanaume wengine, mrudishe. Sasa huyu hata ametoka kabisa, ameolewa, nenda kalipe fidia, mrudishie mali huyo mwanaume, umrudishe mke wako nyumbani. Uone nguvu ya upendo. Wapendwa, ni ngumu mno kumpenda mtu asiyekupenda. Ngumu sana. Unampenda, hakupendi. Inauma sana. Basi tusiudharau upendo wa Yesu. Warumi 2:4 itakuwa fungu letu la mwisho. Warumi sura ya 2 mstari wa 4, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Kama hatujaangamia leo ni kwa sababu wema wake watuvuta tutubu. Anaita leo, mwanangu, nipe moyo wako, ninakupenda, naomba nawe unipende, na ukinipenda utazishika amri zangu, siwezi kukuacha. Ninakupenda na kwa upendo ambao siwezi kukuacha. Usimfuate shetani, rudi kwangu, ninakupenda. Wazee wa kanisa, twende tukauimbe upendo huu kwa makanisa, tukawaambie watu inamuuma sana Yesu kutokupata upendo wetu, wakati yeye ametupenda upeo kwa upendo wa milele. Makuhani, tusiharibu tabia ya Yesu. Dhambi tunazozifanya zinamuuma sana, hazifurahii. Ni kwa sababu tu anatupenda, ndio maana anatulinda mpaka leo. Tuimbe upendo wake, tuimbe upendo wa Yesu. Niimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana, sababu alitoka kwa Baba akafa. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa, niwe hai, niimbe pendo lake. Anatuita tumwambie tunakupenda. Asante kwa upendo wako, asante kwa kutufia, tunakupenda. Kama uko tayari kuitikia upendo huo, naomba usimame tunapoendelea kuimba beti la pili. Machozi alitoa ijapo sijalia maombi yangu bado aniombeapo, niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa, niwe hai, niimbe pendo lake. Na kwa kuwa leo tunahitimisha semina za wazee wa kanisa, niwaombe wazee mje na karatasi za agano, tusimame hapa, tujipange hapa tunapomalizia. Tutagawiwa hizo karatasi, lakini tuje wazee wote wa kanisa tunapoenda kujitoa wakfu, tuje hapa mbele, tusimame hapa mbele, tusimame hapa mbele. Uje tu, mtagawiwa karatasi mkiwa hapa mbele. Tusimame, tujipange hapa kwenye ngazi hizi tunapoendelea na beti la tatu, tuimbe tukitafakari. Upendo mkubwa huo dunia haijui, samaha kwa makosa kubwa kama yangu, niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa akafa, Sijamalizia beti la mwisho, niombe Pastor Fue, Pastor Nzumbi, Pastor Mwanga tuje hapa mbele na wachungaji wote tuje tuwazunguke, tuwazingire wazee wetu wa kanisa wanapojitoa wakfu, tunaenda kujiweka wakfu. Mama Fue, ama wachungaji mlioko hapa, naomba mje hapa mbele pia tuwazunguke wazee wa kanisa tunapoenda kuwaweka wakfu. Mwenyekiti wetu wa conference Pastor Fue, naomba msogee hapa karibu nami, Pastor Mao, tunapoenda kufanya hili zoezi. Hapana tendo jema ambalo nilitenda, nataka toka leo nimwonyeshe pendo, niimbe pendo lake sifa kuu, nitatoa akafa niwe hai, niimbe pendo lake. Basi tutafanya agano hili kwa utaratibu tutakaoelekeza muda si mrefu, tusubiri kidogo. Tutakuwa hapa Pastor Fue, mwenyekiti wetu Pastor Nzumbi nami tutakuwa tukizisoma ahadi hizi 15, 5 5 kila mmoja wetu, na tukisoma atajaribu kusoma kipande ambacho mtafaulu kukirudisha nyuma ya wengine. Mketi mlioko huko, washiriki mketi, wengine afadhali mmekaa tayari. Msikilize vizuri kiapo hiki na mtuombee Mungu atusaidie tuishi kwacho. Tutakuwa tukisoma tu matano matano, alafu akisoma wazee mnayarudia, akisoma mnayarudia. Karibu Pastor Nzumbi.
Kwa neema ya Mungu ninaahidi kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika huduma yangu ya kuwa mzee wa kanisa na mshiriki mwaminifu kwa Mungu. Kwa neema ya Mungu nitadumisha maisha makini ya sala kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya familia yangu. Kwa neema ya Mungu,
Kwa neema ya Mungu,
uinjilisti wangu na huduma yangu takatifu
uinjilisti wangu na huduma yangu takatifu
itaanzia nyumbani kwangu, hasa kwa mwenzi wangu na watoto wangu.
itaanzia nyumbani kwangu, hasa kwa mwenzi wangu na watoto wangu.
Nitatoa muda na umakini
Nitatoa muda wa umakini
wote katika huduma hii ya kazi ya uzee wa kanisa.
wote katika huduma hii ya.